Matokeo ya jana kwa upande wa klabu ya Yanga hayakuwa mazuri kabisa, ambapo mchezo uliopita tumepata kushuhudia kwamba Yanga wamefungwa na Coastal Union kule Mkwakwani Tanga goli 2-1. And then wakasogea pande za kaskazini kucheza na Polisi Tanzania siku ya jana, mchezo ambao ulikuwa na pressure kubwa sana, mchezo ambao kwa kweli ulikuwa pia na maneno ya hapa na pale kwamba goli la Yanga lilikuwa la offside. Yanga walifanikiwa kupata goli kupitia kipindi cha kwanza kupitia kwa mchezaji wao Fiston, lakini goli lile lilidumu sana mpaka kipindi cha pili kwenye dakika za karibia kulala salama dakika ya 80, na basi Polisi Tanzania wakachomoa na mpaka tunamaliza game ni level ya 1-1. Matokeo ambayo kwa upande wa Yanga hayakuwa mazuri kivile. Mbio za ubingwa zinaanza kusogea na kurudi nyuma taratibu, kwa kuwa tukitazama mpaka sasa hivi amecheza michezo 23, huku kwa upande wa Simba akiwa amecheza michezo 19. Tunashuhudia kabisa hapo Simba ina michezo mitatu mkononi, lakini Yanga lakini Simba anatakiwa tu pointi 5 tu aweze kumshusha Yanga. Sasa hivyo basi kitu kama hicho hapo kimepeleka pressure kubwa sana kule Jangwani mpaka kupelekea basi benchi la ufundi kuweza kuvunjwa na Yanga kuweza kuachana na kocha wao, ambapo walituthibitishia hilo jana. Taarifa kwa umma, uongozi wa klabu ya Yanga unauarifu umma kwamba umeamua kuvunja benchi la ufundi kuanzia leo Machi 7, yaani jana 2021. Kutokana na maamuzi hayo, Yanga inaachana rasmi na kocha mkuu Cedric Kaze, kocha msaidizi Nizar Halfani, kocha wa viungo Edem Motosli, lakini kocha wa makipa pia na yeye ameweza kuacha, unamzungumzia Niyonkuru, na afisa usalama wa klabu Musa Mahundi. Wameachana na benchi hilo zima na wanaanzisha lingine. Klabu ya Yanga inawashukuru kwa utendaji wao katika kipindi walichoitumikia klabu na tunawatakia kila la heri. Uongozi wa Yanga unawataka wapenzi, mashabiki na wanachama kuwa tulivu katika kipindi hiki ambacho unafanya jitihada za kupata benchi jipya la ufundi haraka iwezekanavyo. Imetolewa na idara ya habari mawasiliano Yanga Sports Club tarehe 7 mwezi wa 3. Basi hiyo ndio taarifa ambayo waliitoa. Wameachana na benchi lao lote la ufundi kuanzia kocha mkuu, kocha msaidizi, kocha wa viungo pamoja na kocha wa makipa wameweza kuachana nao. Basi mara baada ya hayo yote Haji Sunday Manara amekuja na kauli yake, lakini pia mara baada ya mchezo Haji Manara aliweza kuposti clip ambayo inazunguka sana ikiimba jeshi la polisi, and then akaandika hongera sana jeshi letu imara kwa kuendeleza kulinda raia na nchi hii na mali zao. Huwa najiuliza mara kadhaa, bila nyie polisi wetu nchi ingekuwaje? Tuseme polisi oye. Caption hii haihusiani na kilichotokea kwa utopolo huko Arusha. Basi ndicho kitu ambacho likiandika Haji Sunday Manara bara baada ya mchezo, lakini amekuja pia na kauli kubwa mno, amekuja na ushauri kwa upande wa Yanga kuhusiana na wao kuachana na kocha Kaze. Na ukitazama rekodi zake ndo hivyo. Nadhani hii ndo mechi iliyopita ndo mechi yake ya kwanza kuweza kupoteza, lakini ndo hivyo tena ameweza kutoa sare nyingi ama draw nyingi. Ameandika Haji Manara, mimi naenda kunukuu. Nasaha zangu kwa watani zangu, kama hujajua tatizo lako katu huwezi kufanikisha utakacho. Hadi sasa watani zetu Topolo hawajajua wapi wanapojikwaa. Kila siku na siku wakishajua Simba itakuwa mbali mno kwao. Niwaibie siri watani? Anauliza Haji Manara. Shida yenu kubwa, mnataka kushindana na Simba ambayo misingi ya kitimu ishajengwa kitambo. Hamkubali kuwa Simba ni bora maradufu ya timu yenu kwa sasa. Hamkubali kuwa tuna management very strong kuwazidi mara laki. Hamjawahi kuelewa ni nusura ya ghalibu tu, bila yeye labda mngekuwa nafasi ya 10 muda huu. Hamjawa bado na uongozi wa kushindana na bodi ya Simba. Pia mmekosa kiongozi au mtu kama Haji anayeweza kutoka katika public kuwatuliza mashabiki pale hali inapokuwa tete. Na hayo yote hayawezekani kufanywa katika muda mfupi kama mnavyomaanisha huko kwenu. Pepo Tunaitaka lakini haipatikani bila kufa. Hebu shikeni haya maneno toka kwa mtu msiyempenda, siku moja anaweza kuwastiri. Kubalini kuwa chini yenu kwa sasa, kisha kubalini kuwa chini yetu kwa sasa, kisha mtengeneze timu na msiamini sana redio na headline zinazowaaminisha nyie ni bora. Kubwa rudini nyuma, mvute kasi ya kutufikia tulipo kwa spidi ya mwanariadha. Hapo mlipo kukimbia kwa kushindana na Simba hamtaweza hadi kiama. Msajili wachezaji wasiopungua 20 wapya kila mwaka. Hii hapo kokote duniani. Mbaya zaidi mnaanza kuwapamba hata kabla ya kuingia uwanjani. Mnawapokea kifalme ili hali hata utumwa hawastahili. Nisiwachoshe na stretch zenu bure. Jumba bovu la polisi likaja kuniangukia mimi. Pole kocha Kaze, ndiyo maisha ya soka yalivyo bro. Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kukiandika Haji Sunday Manara mara baada ya kocha Kaze pamoja na benchi zima la ufundi la Yanga kuweza kuvunjwa kutokana na matokeo ambayo hayajaridhisha hivi karibuni. Basi ndo hivyo. Nikwambie tu kwamba Yanga bado ipo katika nafasi ya kwanza, lakini nafasi hiyo ya kwanza haina matumaini kutokana na aliyepo nyuma yake akiwa bado na viporo vya kutosha kumweza kumshusha kama atavifanyia kazi vizuri. Mtu wenzetu, ni kuonyesha tu msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni kwamba nafasi ya 18 yupo Mwadui FC, amecheza michezo 23 na ana alama 16, huku nafasi ya 17 ni Mbeya City michezo 21 alama 16, nafasi ya 16 Ihefu michezo 22 alama 20, nafasi ya 15 JKT Tanzania michezo 23 alama 24, nafasi ya 14 Mtibwa Sugar michezo 22 alama 24, nafasi ya 13 Kagera Sugar michezo 23 alama 24, nafasi ya 12 Gwambina michezo 21 alama 26, Coastal Union nafasi ya 21 michezo 20, nafasi ya 11 michezo 23 alama 27, nafasi ya 10 ni Tanzania Prison michezo 21 alama 27, nafasi ya 9 Namungo michezo 18 alama 27, nafasi ya 8 Polisi Tanzania michezo 22 alama 29, nafasi ya 7 Dodoma Jiji michezo 22 alama 32, nafasi ya 6 KMC michezo 23 alama 32, nafasi ya 5 Ruvu Shooting michezo 23 alama 34, nafasi ya 4 Biashara United michezo 22 alama 36, nafasi ya 3 Azam FC michezo 23 alama 41, nafasi ya pili Simba Sport Club michezo 19 alama 45, huku nafasi ya kwanza ni Yanga michezo 23 alama 50. Tofauti yao ni goli difference kwanza wamepishana kikubwa tu 37 kwa Simba, 22 kwa Yanga, lakini kwa upande wa point wamepishana alama 5 tu, huku hajacheza michezo takribani minne Simba anayo mkononi. Ana uwezo mkubwa sana wa kumshusha Yanga pale alipo. Nikwambie tu kwamba atashuka dimbani kupiga na Polisi Tanzania siku ya Jumanne kesho. Simba Sport Club atahakikisha kwamba anamenyana vyema kabisa na Tanzania Prison. Na hapo basi akipata alama hizo itampelekea kupata alama 48. Atakuwa na michezo, amecheza michezo 20, atakuwa tena na mitatu mingine kama tu atashinda, lakini mchezo huu atakaocheza dhidi ya Tanzania Prison. Na atakuwa tu ana mchezo mmoja tu akicheza anamkuta Yanga kwa ukali zaidi na kumshusha. Ndani pia atakuwa na michezo miwili mkononi ya kuweza basi kukimbia zaidi. Endelea kuifuatilia Dream Online TV, naitwa Sports Lady Rehema Hamisi, na hayo ndiyo ambayo yamejiri.